Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.
Wahenga wanasema kwamba kila anayetembea kwenye matope lazima ifike mahali asafishe miguu yake kabla ya kuendelea na safari. Duniani kuna matope mengi. Pia huwezi kujizuia kupakwa matope. Lakini lazima tujitengenezee utamaduni wa kujisafisha na kuyapunguza hayo matope. Yakizidi sana miguu itakuwa mizito na utashindwa kupiga hatua kwenda mbele. Ukipakwa sana matope, utashindwa kusafishika na kupokelewa. Jitengenezee utamaduni wa kuyapunguza matope yako. Wakati mwingine usikae kimya sana. Kuna nyakati itakubidi uongee na kujitetea. Kumbuka, kuna ambao wanaamini kirahisi jambo ulilosingiziwa. Hivyo, si kila saa itakubidi ukae kimya. Jifunze kujitetea. Basi na baada ya kukumbusha hayo, nikukumbushe tena na tena, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare channel hii Misemo na Tafiti.
Fuatilia chaneli yetu ya Misemo na Tafiti kila wakati, bila kusahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Lakini pia unaweza kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram, tunatumia Misemo na Tafiti.